Kama wewe ndo mara yako ya kwanza kutazama video hii, basi usikose kusubscribe na kushare na kucomment Darasa Huru ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Na katika video hii nitakuelekeza jinsi gani unaweza ukarekodi vocal au chorus au verse kwa usahihi na vitu gani vya msingi vya kuzingatia pindi unapotaka kurekodi chorus au verse ndani ya Cubase 5. Imekuwa changamoto sana katika upande wa kurekodi kwa wale wanaoanza kujifunza, kwamba wanaamini kwamba nitaanza kuzungumzia kipengele cha chorus, wanaamini kuwa kwamba kurekodi malea mengi katika chorus, kuweka hapa hadi track 30 au 40, wanaamini kwamba ndio mfumo wa kurekodi. La sha, hapana, wewe unakosea. Ukitaka kurekodi ndani ya Cubase 5 au Cubase ya aina yoyote, au unapotaka kurekodi ndani ya program yoyote, unapotaka kurekodi chorus au verse, kuna vocal za msingi za kuzingatia pindi unapotaka kurekodi tu. Kwa mfano, kuna unapoweka beat na unapoanza kurekodi, kwa mfano kuna vocal zangu nilizorekodi kama hizi, nikienda first one hapo kwanza, hapa kuna main. Unaelewa maana main ni vocal ilikuwa main isiyokuwa katika pan, haipo katika pan, iko center main. Na yes, nitazima beat
Visa visa vimezidi, bora nibaki mwenyewe, shika taraka we nenda.
na nitakuzungumzia katika chorus jinsi gani unaweza ukarekodi vocal kwa usahihi. Na chorus, kitu cha kwanza na vocal ya kwanza first one kwamba huwa kwamba tunarekodi kwanza main kama hii, hii ni main.
Visa visa vimezidi,
Yes, na hii ni main kwamba na nikiwasha na mziki wangu unausikia hivi jinsi unavyo sound.
bora nibaki mwenyewe, shika taraka we nenda, we niache, maana visa vimezidi.
Na kipindi hicho namaanisha tayari ushaiwekea autotune na ushaenda katika grupu zako tayari ushaweka mixer zako na tayari mziki usha balance kila kitu, umeweka dynamizer, compressor, EQ, Fabo filter, delay, vitu vyote umeviweka tayari. Sasa ndo yani ukishamaliza kufanya mixing kwamba kuna vitu vya msingi, yani kwamba unaporekodi vocal moja kama hii ukishaiweka kama hapa kwamba kuna kitu kinaitwa mixer. Mixer inajulikana ni vitu vya msingi vya kuviweka vocal itanuke, iliyo hiyo na reverb ijae hivi, na kisha hapo sasa unaujaza mziki wako ulie kwa usahihi. Sasa na washangaa sana baadhi ya watu wengi wanarekodi huwa kwamba hii chorus inakuwa na mavoko mengi mpaka mwisho wa picha mziki yenyewe ukiusikiliza unakuwa kama unapiga kelele, yani uumbi kitu kilichokuwa na halisia. Na wewe kama usiyejua, ndo kwanza ndo mara yako ya kwanza unarekodi au unatumia Cubase, na huu mtindo mnaochukuaga kwamba kufanya control B mnabiliketi au mnakuja katika hapa mnapiga mkono wa kulia mna sample hivi
Visa visa vimezidi, bora nibaki.
zilie hivi mbili, I say hivi unakosea. Hivi utengeneze kitu kilichokuwa kwenye uhalisia, hivyo unakosea. Na baadhi ya wengi sana naona wale wanaanza kujifunza music, basi tu anaimba mtu mara moja na kisha tu anakopi ana paste anaimba mara mbili, unakosea. La hasha, chorus haitengenezwi hivyo bwana, au muziki hautengenezwi hivyo. Kitu cha msingi baada ya kurekodi vocal ya kwanza katika chorus,
Visa visa vimezidi, bora nibaki mwenyewe, shika taraka we nenda.
na kitu cha pili tunatengeneza panning, kwamba muziki wetu nataka hizi vocal za pili zipane left and right. Kwanza nakuja right, naweka hichi kitu kwamba unachofuata katika pani, kwamba kitu cha msingi kinachofuata kwamba kama msanii aliimba kwa key hii ya juu, kwamba hapa aliimba kwa key hii,
Visa vimezidi, bora
umesikia hiyo sauti, na pindi anapokuja kufanya katika marudio ya ile vocal kwamba anabadilisha hulaza wa sauti yake, kwamba sauti tena haitakiwi irudie hii ya juu, aimbe katika key moja lakini abadilishe melody, ndipo utapoplay kwa pamoja ndio utapata ladha ya kitu. Kwa mfano nikianda pani ya kwanza,
Visa visa vimezidi, bora nibaki mwenyewe, shika taraka.
yes, umepata kitu cha tofauti. Na maanisha unaporekodi ya kwanza lazima kaimba katika main, na hii sisi moja tunaifanya kama main na tunaifanya iwe na sauti ya kubwa na sauti kubwa, na ya pili sauti tunaipunguza, lakini tunafanya iwe pani, na pani ya pili navyo vile vile ataimba kwa pamoja na itakuwa inapiga left and right.
Visa visa vimezidi, bora nibaki mwenyewe, shika taraka we
Yes, na itakuwa inapiga left and right, na nikiwasha main itakuwa inapokea hivi hivi.
nenda. Visa visa vimezidi, bora nibaki mwenyewe, shika taraka we nenda.
We niache
Unasikia sauti kwa mbali. Ndio hizi ndivyo jinsi gani unavyoweza kurekodi chorus ndani ya Cubase 5, na wewe kama ndo mara yako ya kwanza. Na vocal inayofuata huwa kwamba unasikiliza kwamba meni yangu inataka nini, kwamba hapa kuna vocal, hapo unaona kabisa kuna mwitikio unahitaji uongezeke kwa sauti tena tofauti. Kwa mfano hili lia hivi
Visa visa vimezidi,
hapa vimezidi, lazima upate vocal ya kiongezeo. Yaani nataka kwamba hili neno liitikie kwa juu. Unafanyaje? Unakuja tena huko chini, anakuwa anaitikia hapa kwa juu, unaitengeneza tena hii pani ya kwanza. Yes, unaitengeneza tena pani ya kwanza hiyo,
vimezidi mwenyewe.
anaitikia tena kwa sauti ya juu. Na nikiziwasha kwa pamoja hapa, nikiwasha hapa kwa pamoja, unasikia kabisa kuna utofauti hapa.
Visa visa vimezidi, bora nibaki mwenyewe. Shika taraka we nenda, we niache, mana visa vimezidi, bora nibaki mwenyewe. Shika taraka we nenda.
Yes. Na hivyo ndivyo jinsi gani unavyotaka unapotaka kufanya recording ndani ya Cubase. Usirekodi rekodi tu ukajaza malea kibao kama wewe ndio unajifundisha uproducer. Yaani pale wewe ufanye kitu chochote bali unaharibu kila unayoweka ile layer. Na kwa kila msanii anaporekodi unatafuta kitu kinaitwa uraza na kujaza. Yaani unajaza kwa ladha tofauti, alafu unaona kabisa kwamba muziki wangu ni vitu vidogo tu. Utaona mtu anarekodi hizi kama hivi, mtu anaweka mpaka 25. Sasa wewe za nini? Bali zingine zitakushindwa, zitapiga tu kelele, zitakuwa kama uchafu. Na kitu kingine cha msingi na mwisho niliweka bass, na bass nikaiweka center, yani ililia center tu bass.
Visa visa
Ipo hapa bass na ililia tu center.
vimezidi, bora nibaki mwenyewe. Shika taraka we nenda, we niache, mana visa vimezidi, bora nibaki mwenyewe. Shika taraka we nenda.
Yes, ikawa imepokea kwa chini tu, na nikiplay sound yangu hapa beat.
Visa visa vimezidi, bora nibaki mwenyewe.
Yes, na beat nilidouble, niliweka ziwe mzito zaidi.
Visa visa vimezidi, bora nibaki mwenyewe. Shika taraka we nenda, we niache, mana visa vimezidi, bora nibaki mwenyewe. Shika taraka we nenda.
Na hivi ndivyo jinsi gani unavyoweza kurekodi tu chorus kwa uwepesi. Na kuna vitu vya msingi kwamba hizi sauti unapoziweka unavyozipani left and right, left and right, left and right, alafu kuna hiyo unaiweka center na ya kwanza na kwa main center, huwa kwamba hapo unaweza, yani kwamba kila sauti unaiweka unatakiwa uijue na maana yake na hiyo ina utofauti. Yani kwa kila sauti utairekodi, basi jua kwamba inatengeneza utofauti kwamba hii aliimba hivi, ndio kwa maana sauti ya kwanza na ambayo unapotaka chorus kurekodi, namba kwanza imba kwa sauti ya kawaida, anaimba. Imba sauti ya kubana, anabana, unapani. Imba bass size ya kati, akaweka bass. Imba sauti ya hivi hivi, na si kwamba producer unakuwa unamwambia imba sauti fulani alafu kisha hii ndio inakuwa inajaa. Sio wewe mtu anaimba sauti hii moja ndo anarudia hapa hapa tena chini moja, anarudia tena hiyo hiyo, anarudia tena hiyo hiyo, unapani wewe hautopata tofauti muziki wako kama unautaona kabisa ukirekodi sound unaisikia mbaya. Hivyo ndivyo jinsi gani unaweza, hivyo ndivyo jinsi gani unavyoweza kurekodi chorus kwa uwepesi. Na nikija katika verse, kuna vitu vingine vya msingi vya kuzingatia. Nitakupa faida zote zote baina ya chorus na verse na kurekodi verse. Verse ikoje? Verse bwana, asilimia nyingi bwana ipaniwi left and right bwana. Inaangalika wewe na muziki wako unarekodi wa aina gani. Mimi nimerekodi Bongo Flava. Verse asilimia nyingi kuna kitu kinachoitwa mikia. Kwa mfano nikikuplayia ukisikiliza inalia hivi.
Yeah. Na, na, na. Oh. Ukirudi umelewa, matusi unatukana hadharani, takinielewa mi kwako tena sina samani, nimwambie nani kama si wewe?
Yes, na unasikiliza kabisa kwamba hii ni one vocal moja finishing sound, kwamba vocal moja imemaliza mziki, ni moja tu nimeiwekea, nimerekodi vizuri na nikaiwekea zile effect zangu, ni moja tu imemaliza sound. Na kitu cha msingi, Kitu cha msingi kuna baadhi ya mikia kama hizi zilizokuwa down kama humu unapopaona humu ndio unanyanyua kwa kiitikio, unakuja kwa mfano nikiwasha isikilize na
Elewa matusi unatukana hadharani, taki nielewa, mikwako tena sina samani.
yes, ni jinsi gani yani unavyoweza kurekodi chorus, yani verse ni simple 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 zaidi ya simple. Yani si kazi kama nyinyi mnaokuta watu mnarekodi malea mengi na kwamba mna maiki mzuri na mnarekodi malea mengi, yule ni kujisumbua tu. Vocal unayotaka kurekodi unaoirekodi basi lazima uijue ina maana gani. Yani usijirekodie tu, kila vocal ina maana. Weka vocal kutokana na maana yake. Wewe usirekodi rekodi tu, bora unarekodi rekodi. Ukirekodi rekodi bora unarekodi, unajikuta wewe unarekodi sana alafu unachokifanya kina maana yoyote. Mwenzako anarekodi padogo, mwenzako anarekodi tu kidogo, yani kawaida tu anarekodi na saundi zao zinakuwa ziko vizuri na zinasikika vizuri. Wewe unarekodi sana na muziki wako unakuwa mbaya. Kwamba kuna vitu vya msingi vya kuzingatia kwamba pindi unapotaka kurekodi vocal huwa kwamba kuna hivi vitu vya msingi sisi tunakuwaga tunavizingatia. Kitu cha kwanza, zile vocal unazorekodi kwanza ziwe na maana. Yani kila vocal unarekodi iwe na maana. Kama hii ni chorus verse na nilikodi verse yangu na nikaimix vizuri ikawa imejaa vizuri na lia, basi nikaipiga kitu kinaitwa mikia. Yani
Nimwambie nani kama si wewe? Umekuwa kisilani, basi baki mwenyewe. Nitafanyaje? Bora niwe mbinafsi, yeah. Mara bajaji kesho unashushwa na taksi. Penzi la kuungaunga hakuna funguo, wanenepa mina konda tena sio chaguo.
yes, ni simple tu. Yani ukiusikiliza muziki unauona kabisa muziki umetulia. Nimerekodi lea cheche na sound yangu ikawa imeisha. Nimerekodi verse chorus kwa uchache mno na sound yangu ikawa imeisha. Hivyo ndivyo jinsi gani unaweza kurekodi chorus na jinsi gani unaweza kurekodi verse. Ni kuna vitu vya kuzingatia pindi unapotaka kurekodi, rekodi zile sauti zilizokuwa na umuhimu, usijirekodie rekodie tu. Kama mtu akikuelekeza kujirekodia basi wewe unajirekodia rekodia tu, kwamba sisi tunarekodi sauti zilizokuwa muhimu, unaingiza zile sauti zilizokuwa muhimu, sio kuweka malea mengi ndio kusema labda sauti yangu ndio inakuwa mzuri. Hapana, yani kwa kila mtu ukimwona anaweka layer nyingi, basi kila sauti anarekodi inakuwa na umuhimu. Wewe unapotaka kufanya record, kwanza first one utakuwa unapotaka kurekodi kwamba kuna vitu vya msingi unabidi uvizingatie na sauti zile muhimu zizingatie, ndio kurekodi utaweza. Na usikose kusubscribe channel yetu ya YouTube Darasa Huru, na tutakuja kufundishana kiundani zaidi jinsi gani unaweza ukafanya mixing, jinsi gani unaweza ukaitumia hii kiundani mpaka ukaijua kabisa. Usikose kusubscribe na kushare na kucomment hapo down.